Tume ya Uchaguzi Zanzibar ZEC imesema ilivishirikisha vyama vyote vya siasa katika mabadiliko ya sheria ya uchaguzi Zanzibar ili kuyaruhusu makundi maalum wakiwemo watumishi wa tume hiyo na wa vyombo vya ulinzi na usalama wapige kura siku moja kabla ya uchaguzi kutokana na majukumu ya kiutendaji wanayokuwa nayo katika siku ya uchaguzi na hivyo kushindwa kupiga kura. Mkurugenzi wa uchaguzi wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar Thabit Idarous Faina amesema haoni sababu ya baadhi ya vyama vya siasa kuanza kulalamika ili hali vilishiriki katika mabadiliko hayo. Ameyasema hayo katika mahojiano mahususi na mwenzetu Mtumwa Saidi.
Mabadiliko ya sheria mara nyingi hutokana na maoni na michango mbalimbali baada ya kumaliza uchaguzi. Kwa hiyo baada ya kupokea ripoti mbalimbali za waangalizi na jinsi sisi wenyewe tunavyofika wakati tunavyojitathmini, inatubidi kila baada ya uchaguzi kufanya review mbalimbali za sheria zetu ambazo tunazoongoza katika uchaguzi. Na badala yake tukimaliza hatua hiyo, Tume ya Uchaguzi sio kwamba wenye mamlaka ya kutunga sheria au kupitisha sheria, bali Baraza la Wawakilishi ndo ambao wana jukumu sasa kutizama, je, hili swala kweli ni applicable kwa wakati huu? Na ndio maana sasa baada ya kumaliza kutunga sheria na procedure za kutengeneza sheria zikikamilika, Tume ya Uchaguzi ni mtekelezaji sasa wa sheria hiyo, na tumekuja mpango huo ili kusaidia wale wapiga kura ambao wanakosa sifa au muda au fursa ya kuja kupiga kura siku ya uchaguzi kutokana na majukumu yao ya kiutendaji ya kiuchaguzi. Sasa tukahisi kwamba ipo haja kwanza kwa kuanza tuanze na kundi maalum ambalo tumeona watendaji wetu wote wa tume pamoja na vyombo vya ulinzi vya usalama na usalama vinavyoshiriki katika zoezi la uchaguzi mkuu wa Zanzibar.
Sasa kwa mpango huu idadi yenu itawekwa wazi mapema?
Sisi Tume ya Uchaguzi tunaongozwa na sheria. Kwa hiyo sheria ya uchaguzi namba 4 ya 2018 inatuongoza kwamba kwa kila ambaye anataka kuja kupiga kura mapema lazima aombe Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Baada ya kuleta maombi yake, tutabandika orodha ya wale wote walioomba kupiga kura ya mapema baada ya kupangiwa kwamba wewe utashughulika na shughuli za uchaguzi. Kwa hiyo maombi yale sisi tutayabandika katika kila kituo ambacho tutakitangaza, kwa sababu ni mpango ambao tunakwenda kuangalia nchi zetu wanafanya vipi.
Je, sasa mabadiliko haya vyama vya siasa vimeshirikishwa?
Kwa uzoefu wangu mdogo katika masuala ya kuandaa sheria Baraza la Wawakilishi, mara nyingi miswada yote huwa inatangazwa kabla ya kuanza kupitishwa, lakini kama hilo halitoshi, katika website yao inakuwepo miswada ambayo inataka kusomwa na kupitishwa. Kwa hiyo imani yangu kubwa, wadau wa vyama vya siasa wameshirikishwa, na kama kuchangia kutokuchangia, hiyo ni juu yao wanasiasa.
Kwani kuna ubaya gani au kuna shida gani kwa hawa ambao wametajwa katika mabadiliko haya wakapiga kura mapema siku hiyo ya uchaguzi?
Kwa sasa Tume ya Uchaguzi inabidi ifate sheria ambayo imetungiwa na Baraza la Wawakilishi. Kifungu namba 82 sheria namba 4 ya mwaka 2018 inatutaka sasa tume kuendesha uchaguzi siku moja kabla au siku moja yoyote kabla ya ule uchaguzi wenyewe. Haina maana kwamba siku moja kesho uchaguzi mwingine. Tunaweza tukachukua muda baada ya mpango wetu kukamilia kuona kwamba huu uchaguzi wa mapema tuitishe kwa kipindi kipi, lakini kwa mujibu wa sheria lazima tufanye hivyo.
Nataka kujua labda ni makundi gani ambayo sasa yataguswa moja kwa moja kupitia mabadiliko ya sheria.
Katika kundi ambalo litalagusa moja kwa moja kwa mujibu wa kifungu namba 82 mabano 1 mabano 2 e inasema hivi, samahani, naomba nisome. Wapiga kura watakaotekeleza majukumu ya uchaguzi, hao wa kwanza kama msimamizi wa uchaguzi, msaidizi msimamizi wa uchaguzi, msimamizi wa kituo, askari polisi, mjumbe au mtendaji wa tume, na B, mpiga kura ambaye atahusika na kazi za ulinzi na usalama siku ya kupiga kura. Kwa hiyo hawa ndo ambao kwa sasa wametajwa.